Wakati mwingine tena tunakutana ndani ya michezo ya Soka Trend na mbele ya kamera si mwingine ni Lauzinho. Lauzinho, inakuwaje bro?
Kama kawaida, ishu vipi?
Poa kama kawaida.
Ngai ngai.
Tumeona kikosi cha Simba kimesafiri kuelekea Dodoma kwenye mchezo wake dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo ambao unaenda kupigwa siku ya Jumatatu. Kikosi hicho kiangalia kilivyoenda, wachezaji wake muhimu wanaenda kukosekana kwenye mchezo huo. Lauzinho, una kipi cha kukizungumza hapa kuelekea mchezo huo, moja kati ya mchezo mgumu kabisa wa klabu ya Simba, lakini pia mchezo wa ugenini wa kwanza wa kocha Robertinho?
By the way, ligi yetu ya Tanzania bara ni ngumu, na ukiangalia Dodoma ni timu ambayo imejisuka time hii, na pia kocha Mesmedo ambaye alimvimbia Simba kipindi kuna Coastal Union akapata draw ya 0-0 hapo ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, na hii mechi itakuwa ngumu. Na ukiangalia wachezaji ambao walikosekana ni Sadio Kanouté, Mzamiru Yassin, kiungo Punda, Pape Ousmane Sakho, Joash Onyango, Cheng Solex na Clatous Chota Chama. Ukiangalia kesi za hawa watu wengine wa nne ni kesi ambazo zinafahamika kwamba yule ni kadi za njano tatu, the same kwa Kanouté, Mzamiru Yassin na Joash Onyango. Ila kwa kesi ya Clatous Chama bado haijakaa vizuri, lakini inavyosemekana mara mafua mara na inja ameumia mazoezini, lakini walimu wenyewe wanafahamu na wanajua. Kwa hiyo atakapoenda squad ambayo ilienda ni squad ambayo wachezaji hawa wapya pia wamejiunga nao na wameenda kule Dodoma kwa ajili ya kucheza mchezo wao wa kesho majira ya saa 1. Kwa hiyo tutaangalia napo mbinu za kocha Robertinho, kwa sababu atawezaje kuingiza katika mfumo hawa wachezaji watatu ambao walikuja katika kipindi hichi. Na ukiangalia pia John Rafael Bocco alipata majeraha, lakini nahisi yupo katika safari, alikuwepo, nahisi labda amerecover, yuko vizuri.
Kukosekana kwa wachezaji hao watatu na mchezo ambao uko mbele yao, unaona kutaathiri kikosi cha Simba katika mchezo huo?
Kinamna moja au nyingine kitaathiri, kwa sababu ukiangalia kiungo Punda na Kanouté ni wachezaji ambao ni key players katika squad ya first 11 ya Simba. Na ukiangalia wale wakabaji wale ni wanasaidia sana timu kufanyaje, kufanya movement zao. Kwa hiyo sasa kwa namna moja au nyingine ukiangalia Mzamiru Yassin hayupo, nani yule aitwaje huyu Sadio Kanouté hayupo nani huyu Joash Onyango ni beki huyu hayupo, nani then mwingine ni nani Clatous Chota Chama, Pape Ousmane Sakho. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna mvurugano katika safu ya nani ya Simba. Kwa hiyo watakacho wao tumia, watatumia mbinu ambazo zitaweza kuwasaidia kufanyaje kupata pointi tatu. Ni muhimu ni pointi tatu, mwenyewe kocha atajua atafanyaje. Lakini kuhusu swala la pengo litaonekana, kwa sababu ukiangalia wachezaji ambao wamekosekana wote ni wa first 11.
Nafasi ya Sadio Kanouté kukosekana pamoja na Mzamiru Yassin, moja kati ya viungo ambao wanaaminika ndani ya Simba, nani anaenda kuchukua nafasi zao hao?
Kwa mimi kama ingekuwa ni kocha, kwa sababu ukiangalia squad ya Simba ilienda, naweza nikapanga kikosi kwa mimi, nikakutajia labda kikosi maybe anaweza labda akaanza na Manula, akaja Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Mohamed Ouattara na nani na Kendi Juma. Alafu pale chini akasimama nani Erasto nini Sadogo. Sababu Sadogo ile ni defending midfield. Na kama yupo fiti vizuri anaweza akaingia kwenye mfumo, anaweza kaanza Sadogo, juu yake akasimama nani? Akasimama Erasto Nyoni. Matako yuko vizuri, juu yao Ntiba kama kawaida, Kibu Dennis huku pembeni ataongezeka nani? Ataongezeka nani huyu Augustine Okrah. Namba 9 pale anaweza kumweka kama Boko itakuwa yuko fiti zaidi, anaweza kakaa Boko au Kiombo, sababu tukaangalia huyo kijana ambao wale kuja katika nini ingizo jipya. Mimi naona hicho kikosi hicho ndio kinaweza kaanza katika nini mechi dhidi ya nani ya Dodoma.
Wachezaji muhimu kukosekana, wanakuambia kwamba Simba inapowakosa wachezaji wake wale muhimu tegemezi, huwa inakuwa ni shida sana kupambania matokeo, tofauti na timu kama Yanga. Kwa mara nyingi tumeona kwenye mechi zao kadhaa wanakosekana wachezaji wao muhimu, lakini wanapata matokeo. Hii ina maana gani hasa ukiangalia kikosi cha Simba?
Tusipepese sana, yani maana yake ni kwamba Yanga ana squad kubwa zaidi kushinda Simba. Ana mbadala, yani mbadala wake ambao watakaoingia ni mbadala ambao hawana mashaka na ni wachezaji wazuri. Kwa sasa Simba Hiyo kitu hicho kwamba mbadala kitoka huyu anaingia huyu ni bado hajaweka squad yao vizuri. Ndio maana nilipata kusema miaka 4 ya nyuma iliyopita Simba alikuwa akitoka mtu anaingia mtu. Unakuta katoka winga kaingia Francis Kahata, katoka huyu kaingia Perfect Chikwende, katoka huyu midfield kaingia Mzamiru, katoka labda huyu nani huyu kiungo huyu kaingia Fraga. Kwa hiyo ilikuwa squad iko vizuri. Sasa ile ubora ule umehamia kwa Yanga, ndio maana unakuta Yanga hata kibadilisha kikosi, yeye still bado yuko nini, yuko strong. Kwa Simba inakuwa ni tabu kwa sababu mbadala kwamba akitoka huyu anaokuja huyu ni shida, lakini kwa sababu kutokana sasa hivi wamefanya replacement ya watu baadhi, nahisi kwamba kwao itakuwa ni bora zaidi hata kama wale wengine hawapo.
Kwa hiyo hii inaweza ikaenda kuwa shida.
Ya, lakini tuangalie mchezo wa kesho kwa sababu mimi naipa asilimia nyingi Simba kushinda na mechi inachezwa usiku, kwa sababu sawa Dodoma ni wazuri lakini Simba ni bora zaidi, na ukiangalia japo kocha kaja muda mfupi, lakini kwamba wachezaji ni wako bora na wachezaji ni wazuri, hata kama wamekosekana wingi, lakini hao wengine pia walikuwepo still ni wachezaji wazuri. Kwa hiyo tutaona mechi ya ushindani, mechi nzuri na wanaweza kaperform vizuri.
Mechi ya kwanza ambayo wachezaji wa Simba pengine wale ambao wamewasajili hivi karibuni wataenda kupewa nafasi kwenye mechi hizo. Nazungumzia Baleke pamoja na Sawadogo. Ukiangalia trending yao huko walikotoka na mechi ya kwanza ambao tena sio wanachezea nyumbani, wanachezea ugenini. Baleke wanakuambia kwamba alikaa takriban msimu mzima pasipo kucheza mashindano yoyote. Hii unaiona wachezaji hao kila ukiangalia hapa kwenda kupata matokeo huko pamoja na kuwatumia hao ambao wamesafiri nao.
Ambaye mchezaji ambaye alikaa takriban msimu mzima si Baleke ni nani huyu Sadogo, ambao alinavyosemekana kwa za chini kwamba yeye alipata kugombana na kocha. Kwa kocha akaamua mweke benchi, lakini sio kwamba si mchezaji mbaya. Na ukiangalia pia kwa upande wa Baleke, Baleke anacheza squad ya TP Mazembe vizuri tu. Na hata ukiangalia the nini pale kipindi alipokuja na akacheza friend match na Simba, yeye ndo alipatia goli zuri ambalo lina acrobatic, ni goli matata. Alafu ukiangalia pia ni mchezaji mwenye speed na mchezaji mzuri, kwa sababu hao wenyewe pia Yanga nahisi pia walishukuru baada ya yule jamaa kuondoka, kwa sababu walikuwa wako kwenye group stage wanakutana naye. Kwa hiyo tutaangalia moto wake, kwa sababu ule ni striker wa Kongo. Huo wa Kongo katika asilimia zangu naweza nikawapa 80 wingi ni wazuri. Kwa hiyo tutaangalia mechi nzuri, tutapata kuona na tutamwangalia Baleke anapopata zile clear chances, kwa sababu japo Clatous Chota Chama hayupo, lakini kuna Ntiba pale anaweza kufanya hizo majukumu hayo vizuri zaidi tuna timu ikapata ushindi.
Robertinho mechi yake ya kwanza ugenini. Tanzania hapa katika dimba la Mkapa hapa hapa nyumbani, japokuwa kote ni Tanzania, matokeo yalipata, lakini mashabiki wengi wa Simba walilaumu sana mchezo ule baada ya kumtoa Mwamba Lusaka Chama, na kuonekana kabisa kocha mchezo ule pale pressure ilikuwa kubwa sana kwa upande wake, anatoka ugenini sasa.
Kwanza wasiokijua mashabiki wa Simba, kwanza watulie kwanza kidogo, wapunguze pressure, kwa sababu ukiangalia katika mfumo ambao alianza nao Robertinho, kwamba alianza na Manula, akaanza Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, katikati kulikuwa kuna Otara na Onyango. Pale midfield kaeka nani? Kaeka Sadio Kanute, kaeka Mzamiru Yassin, akamweka Chama, akamweka Saido Ntibazonkiza, akamweka Boko na Kiombo. Kwa mimi utaalamu wangu wa uchambuzi ninaona pale kocha alifeli pale kuweka ile nini double striker. Kwa hiyo ilibidi winga moja ife, kwa sababu winga zimekufa, kuna winga flanks kule ambazo zinazoenda katika mwendo. Na ukiangalia walipopata goli moja wakawa Mbeya City wakarudisha ile goli, ikawa wanakuja sana wanashambulia kutokana na nini? Kutokana na ile nini, yule fullback wao pembeni, yule kijana yule ambaye alikuwa anakuja sana kwa kasi. Ushanielewa? Kwa hiyo alichokifanya Robertinho kutokana na aina ya uchezaji wa Saido Ntibazonkiza na Clatous Chama. Clatous Chama yuko lazy na yeye alikuwa anataka kutumia mbinu ya kutumia counter attack na speed kidogo. Kwa alichokiamua kumtoa Chama na Boko alivyoumia kumtoa kuingiza Pape Ousmane Sakho na Kibu Dennis, nia yake ni kwamba huku winga zitumike, kwa sababu unapotumia winga huku fullback hizi za Mbeya City hazitopanda. Kwa hiyo wewe unajipa muda mwingi wa kucheza. Ndio maana walivyoingia Pape Ousmane Sakho na Kibu Dennis, Kibu Dangote, wakawa na nini, wanaleta mashambulizi makubwa sana. Wakapata nini? Wakapata goli mbili. Umeshanifahamu? Kwa hiyo sasa pale Ilionyesha kabisa kwamba Robertinho aliusoma mchezo na kufanya ukabadilika, kwa sababu huwezi kumweka Chama ukamweka Ntibanzokiza alafu ukuseme umweke nani, umweke Boko na Kiombo pale, itakuwa umefanya makosa kidogo. Ingekuwa Boko kaumia muda, asingekosea kupanga kile kikosi, angetakiwa mmoja wapo kati ya Boko na Kiombo awe ameanza, alafu pembeni akatokea Pape Ousmane Sakho, kwa sababu Ntibanzokiza ana uwezo wa kutokea pembeni na akakupa nini faida nzuri. Kwa hiyo ndo maana pale alipokosea vile kupanga kile kikosi ikamgharimu wewe kufanya sabu za ulazima na maamuzi magumu, ndo maana akamtoa Chama na nini na Boko, akaingiza zile winga mbili akambakisha steka mmoja.